Habari ya leo. Sasa kuna hii matatizo ya watu ambao ila waume zenu mmechukuliwa, wamechukuliwa na wanawake wa kigeni. Sasa ikiwa mume wako amechukuliwa na mwanamke wa kigeni au mke wako amechukuliwa na mwanaume wa kigeni na unahisi kwamba si kawaida, unaona kama ni jambo ambalo labda ni kufungwa, wamefungwa, kwa sababu kuna kitu tunaita spiritual bottle locking. Spiritual bottle locking ni wakati mumeo amewekwa kwa chupa. Kuna wale wamewekwa kwa chupa, wamefungiwa. Ndio naona mtu ana awazi jamii yake, mtu awazi jamii kabisa. Yaani mtu ameshikwa mateka kiasi ya kwamba amesahau watoto, amesahau mke, amesahau jamii yake. Na huyo mtu vituko vyenye anafanya sio yeye, amefungiwa mali. Sasa wanatumianga chupa, wanaweka ndani nywele ya huyo mtu, wanaweka ndani mchanga mahali ambapo amekanyaga, wanachota picha yake wanaweka ndani, wanaweza fungia hapa vitu ambavyo vinamhusu, vitu ambavyo vinahusu miguu, mikono, makucha, nywele, vinafungiwa hapa na picha yake, image yake. Sasa kuna vile wanafanya, hiyo roho inabaki imefungwa, haiwezi ikapatikana kabisa, haiwezi ikafaulu kabisa. Sasa kufunga, wanajua kufunga, mimi najua kufungua. Hiyo kazi ya kufunga mimi najua, lakini siifanyangi. Sasa ile kitu najua ni kufungua. Iwapo unataka kufunguliwa mume ambaye amefungwa kiuchawi, amewekwa ndani, hata wengine sana sana wengi ambao nimetafuta nguvu za kiume zilichukuliwa zikaenda kufanya transfer, na mara nyingi hii iko kwa watu ambao wamehusika na hii kesi, wale ambao ni matajiri, watu walio na uwezo, walio na mali, walio na properties, ndio wanachukuliwa hii semen zinafungwa kwa madhabahu za kichawi na kishirikina. Sasa unakuta ule mtu anabaki akiwa ana mahitaji, anang'ang'ana kama mtu ambaye hajawahi kufanya kitu. Mke wake alipanda naye, lakini huyo mume anageuka kabisa, anamfanya mke kuwa mtumwa. Ikiwa kuna tatizo kama hilo, hii ni mambo ya confidential. Itabidi utafute njia ile utanifikia ili tuweze kufanya nini kuona. Wale mlio Mombasa mtafika kwa ofisi ya Mombasa niwasaidie. Wale mko Nairobi mtafika kwa ofisi yangu ya Nairobi ili niweze kuwasaidia. Maana Nairobi nimeweka ofisi. So wale mko Nairobi mtakuja kwa ofisi yangu ya Nairobi. Wale mko Busia mtakuja kwa ofisi yangu ya iko Busia niweze kusaidia. Lakini kwa sasa Nairobi na Mombasa zinafanya kazi. Mungu awajalie tuweze kujua na kufanya. Kama unahitaji kwa area hiyo, nitakusaidia kufungua. Na kama umefungiwa, basi ujue hivyo ndio mbinu yenye inatumika. Unaweza funga na kuomba, na watu wengi ambao wamenifikia wamefunga na kuomba, kutoa masacrifice na nini, hakuna. Mimi nitatumia tu chupa tena kuwafungua. Nitatumia chupa kuwaweka huru na mwaka tarudi. Wacha nikusaidie. Karibu tukutane kwa video itakayokuja. Bye bye.